Tukiwa mwisho ya mwaka inavyotajwa mwaka wa kimataifa 2021, mwaka 2021, tukiwa mwisho na kuingia na karibu tunaingia, tunaanza mwaka 2022. Ni neema moja katika neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini tukikumbuka siku ya leo, mwaka iliyopita 2020, tulikuwa na ndugu zetu, tulikuwa nao na tukamaliza nao 2020 pamoja mwaka 2020, na tukaanza nao pamoja mwaka 2021 2021, lakini leo hawako. Mimi na wewe tuko katika uhai, na sisi hatuna garanti, hatuna dhamana ya kama 2022 wenye wataingia 2022 watafika 2023. Kila siku kwa Muislamu yoyote anamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amuweke mbali na njia ya upotefu, amuweke mbali na njia ya makafiri, amuweke mbali na njia ya washirikina. Kila siku mara 17. Ile ni kwa uchache kwa kila Muislamu. Ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin amin. Kila siku tunaikariri kwa uchache, kila Muislamu ni mara 17. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuongoze njia iliyonyooka, njia uliyowaneemesha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mitume na maswahaba, na kutuweka mbali na njia uliowakasirikia na kuwaghadhabikia wanani Mayahudi na Manaswara. Kila siku tunamwomba hidaya, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufahamisha ndani ya Qur'an, anasema majuto kubwa watakapokuwa motoni watakuwa na majuto. Ni majuto vipi? Ni majuto. Allah Subhanahu anasema faqalu law kunna nasma'u au naqilu ma kunna fi ashabi sa'ir. Lao watasema, lao kama si makafiri, hapa ni Waislamu, khitabu kwa Waislamu, watasema lao tungikuwa na akili, tungikuwa nasikiliza tunayoyasikiliza, tunayoyasikia kutoka ndani ya Qur'ani, maneno ya Mwenyezi Mungu, tunayafuata mafundisho ya Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, leo hatungijikuta ndani ya moto. Lakini nini iliwafikisha katika ile hali? Kwa kuwa wanasikiliza lakini hawana akili ya kuyafanyia kazi wanayosikiliza. Nikigusia kipande ya aya na sio aya nzima, kwenye hatari ya uaminifu wa Uislamu inaanzia ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema fatazila alqadamu ba'da thubutiha walam yakul Allah tabaraka wa ta'ala li'adami thubutiha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndio ni Waislamu, ndio wamekwisha kuamini, lakini watateleza. Walikuwa ni Waislamu ndio wakateleza. Lakini kwa nini sasa wakateleza? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufahamisha katika aya nyingine akisema walau anahum fa'alu ma yu'adhuna bihi lakana khaira lahum wa ashaddu tathbita. Lao wangekuwa nafanyia kazi maneno mawaidha wanayosikiliza kila siku. Mimi na wewe, umri wangu mimi kuanzia nilianza kusikiliza mawaidha mpaka leo ni umri ngapi? Nasikiliza mawaidha kila siku, lakini Mwenyezi Mungu anasema lao wangekuwa nafanyia kazi yale mawaidha wanayasikiliza, lakana khaira lahum, basi ingekuwa ni kheri kwao, washadu tathbita, na kukuwa confirme kama ni watu wa peponi na watakuwa thabiti madhubutu katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini nini liwaondoa? Ndugu zangu Waislamu, hatari ya sisi Waislamu ni nyingi sana, na tunaelekea mahali ya hatari zaidi. Kwa kuwa nini? Sisi tunaigiza igiza, tuko na mila. Alislamu mila la yataghayyara bizaman wala makan. Islam sio ya watu fulani particulier.
Alislamu haiko ya kabila fulani, Islamu haiko ya generation fulani. Islamu ni ya generation zote, haibadilike kulingana na mazingira au na generation. Wanani wanabadilika? Ni wale Mwenyezi Mungu alishawasifu, anasema wangekuwa nasikiza na kufanyia kazi wanayoyasikiliza, basi haingekuwa hasara kwao. Uislamu ilipokuja ilituletea mambo yote. Islamu ni dini inakamilika, ina mambo kama ni furaha dini na ina furaha za ndani. Dini ambayo ikiwa ni masherehe, tunazo masherehe zaidi hata madini zingine zote. Tofauti ni wapi? Tofauti sherehe zetu sisi Waislamu, sherehe zetu sisi Waislamu ama fete zetu sisi Waislamu zote, wakati tuna celebrate fete zetu zote zinatukurubisha, ni kutukurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile na ni ibada, na ya tatu ni utiifu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ni kushukuru neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili yetu, na ni kumuadhamisha, kumtukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hivyo hivyo sherehe zetu, fete zetu ni kuselebre neema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katupatia mikononi mwetu, tusiyapitishe katika kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mala asafi ndio pale ilikuja katika alhadith, ilikuja katika hadithi an Anas radhiyallahu ta'ala anhu anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam qala Anas radhiyallahu ta'ala anhu anna kana li ahli almadina fi ayam aljahiliya yawmani fi kulli sana yalabuna fihima. Anas anatueleza kabla Uislamu kulikuwa watu wa Madina walikuwa na fete. Leo kama gisi tunaona watu wengine, makiltire ya watu wengine, makonfesio za watu wengine wana mafete zao. Vile vile watu wa Madina walikuwa na fete zao wakisherekea. Fajaa alislam lama kadima Nabii sallallahu alaihi wasallam, wakati Uislamu ulipokuja, alipofika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Madina, faqala Nabii sallallahu alaihi wasallam inna Allah kad abdalakum Allahu bihima khairun minhuma, akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu amekwisha kuwabadilishia hizo siku mbili zenye mlikuwa mkiselebre kwa wakati kabla Uislamu. Mwenyezi Mungu amekwisha kuwabadilishia, anawaletea siku nzuri na bora zaidi ya hizo siku mbili. Siku gani? Mtume akawatajia Yomul Fitri wa Yomun Nahar. Akawaambia ni siku mbili Mwenyezi Mungu anawabadilishia. Anawabadilishia siku ngapi? Siku mbili. Muachane na zile zenu mlikuwa nazo za kabla Uislamu, kwa kuwa zile zenu mlikuwa nazo zina mambo ndani yake ya ushirikina, zina mambo ndani yake ya inasabiane na Uislamu. Muachane nazo, Mwenyezi Mungu anawabadilishia na waletea zingine mbili badala hizo mbili. Ni ipi? Akawaambia ni siku ya Eid al-Fitr baada ya Ramadhani, ni Idi Mwenyezi Mungu anawabadilishia na Idi ya kwanza na fete mlikuwa nayo ya kwanza, na anawabadilishia Idi ya Yomu Nahar tarehe 10, siku ya kuchinja, siku ya Dhulhijja tarehe 10. Lakini Uislamu je, ni tuko limite, ziko ndizo fete mbili peke yake njo Uislamu? Uislamu ina fete zaidi hizo mbili. Zile mbili kwa mafuhumu ya watu wengi wanasema na mashehe wengi wanasema ni fete mbili tu njo sisi Waislamu tunazo, zingine hatuna fete, ni mbili Mtume kazungumza, na ni khata na ni jambo la kosa kubwa. Yomul Juma, siku ya leo ni siku ya fete. Siku Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizaliwa ni Yomul Eid, ni siku ya fete. Wewe mwenyewe siku ulizaliwa ukitaka kuisherekea kwa njia sawa ya kumtifu Mwenyezi Mungu ni fete. Maana yake inamaanisha Uislamu ina fete zaidi ya mbili. Ndugu zetu wasiokuwa Waislamu na wenyewe wanatuvuta katika mila zao, tunaacha za mila zetu. Na mila zetu tulizungumuza, fete yoyote, seremoni yoyote ndani ya Uislamu ni kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni kufurahia neema Mwenyezi Mungu kakuneemesha, kuitumia katika njia halal, katika njia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kakuneemesha. Lakini upande ya pili wa ndugu zetu wasiokuwa Waislamu, kwanza fete na mal asaf na tukuta leo katika manyumba zetu, manyumba za Waislamu, watu wanakuwa na celebrate, wanakuwa na sherekea fete zenye sio za mila zetu.
Na ni fête, ukaenda kuchunguza kila cérémonie, kila événement, sawaun wateleta katika mfumo ya dini au katika mfumo ya kimataifa wanavyosema, au ya kimaslahi ya dunia, zote hizo fêtes zote zina asili yake, na asili yake ni upotevu, na asili yake ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wenye mila wasiokuwa Waislamu, tuna Mayahudi, tuna Manaswara, tuna Mahundusi. Hapa kwetu Wanaswara ndio Wakristo, tuna Wahundusi, tuna Wabuda, yani makonfesio ziko mingi, na kila hizo mamila zote za ukafiri wana mafêtes zao, wana masherehe zao. Wote tukiwakusanya wote na cérémonies zao zote na ihtifalati zao zote zinagawanika vikundi viwili, deux catégories. Catégorie ya kwanza wakajalia ni zile zile mila za ushirikina, zile zile mila za ukafiri za kumwassocier Mwenyezi Mungu, wakazipartager en deux parties. Wakakamata groupe moja ile maseremoni wakazi mélanger na dini zao, na njoo leo tunazikuta mara nyingi wanacélébrer madini, unakuta tarehe fulani dini fulani wako na célébrer dini tarehe fulani juu ya kitu fulani. Na groupe na catégorie ya pili, ile maibada zao za ushirikina wakazipeleka katika maévénements international au katika nini maslahi ya kidunia. Lakini kitoa exemple moja moja kwa kila catégorie. Catégorie ya kwanza yenye walichukua mila, wakachukua mila zao za ushirikina wakaimélanger na dini. Tuko na mfano ya le 25 Décembre. Sisi Waislamu tunaijua wote kuanzia zamani kama ni urongo. Isa bin Mariam hakuzaliwa le 25 Décembre. Hakuna Muislamu mkubwa au mdogo asiyojua. Lakini ndugu zetu wasiokuwa Waislamu wengi kwa hii génération tu hawajui chochote. Lakini kila kitu albatil yadhub, kila kitu ya urongo huwa inayayuka inaisha. Leo hata ndani ya nchi yetu, leo Wakristo wa nchi yetu wanagawanika vikundi viwili. Kikundi moja wanasema ndio Yesu alizaliwa le 25 Décembre, na kundi ingine wa Kristo wanasema Yesu au Isa bin Mariam hakuzaliwa le 25 Décembre. Le 25 haiko siku alizaliwa Isa bin Mariam, ni siku ilikuwa wa Rome wa polythéistes walikuwa wakiabudu mashaitani. Walipoona kama Wakristo wanaanza kuwachukua watu, wakaelewana na wakubwa wa Wakristo ili waijalie wachange mila yenye watu wanazoea ya kuabudu shetani na ile ya Kikristo inakuja, waipambe vile ikuwe ni siku inaendelea le 25 Décembre. Washahida shahidun min ahliha, wao wenyewe wanajishahidilia. Ni date ilikuwa ya kuabudu mashetani. Leo Wakristo wote wanaenda kanisani, wana maseremoni, wana marituele wanafanya huko, yote ni za ibada zilikuwa zikifanyikana za kuabudu shetani. Na kategoria pili ndio wakachukua zile maevenema zote zilikuwa za kuabudu masanamu, za kuabudu mizimu na mashetani, wakaigeuza sasa ikuwe katika ma journée internationale au katika maslahi ya kidunia, maslahi yao ya kidunia ya entrée zao za kidunia, wakazigeuza kwenye ma journée internationale. Tatoa mfano moja tu, ziko karibu madate zote za journée internationale zina référence yake, kila moja muko mingi tunasoma, lakini hatufanye sisi wa noir en général na wa congolais en cas particulier, hatuna culture ya kusoma. Hamutaki kuja kusoma msikitini, hamutaki kwenda kusoma kwa mashehe, na hivyo hivyo na mko na ma smartphone mnashinda hata kufanya ma recherche hata kwa telefoni zenu. Tuchukue mfano moja. Tufanye exemple moja ya kitu inajulikana très célèbre duniani. Tuna Jeux Olympiques. Tukauliza leo watu wote, Jeux Olympiques nini? Atakwambia ni Jeux ilianzaka tu 1896 basi tuku. Lakini umuulize kwa nini ikaitwa Jeux Olympiques na kwa nini ile masembole marituele wanafanya inamaanisha nini, ina munasaba gani na ile ile masporo mariadha ile masporo wanafanya, hakuna mtu anajua detail. Jeux Olympiques kwanza, asili ya neno ingali vile vile ushirikina. Asili tu ya neno, asili yake ni mot grec, maana yake Olympiade au Olympias. Kwanza ni siku na ni saison ya ibada ya masanamu ya Wagreki.
Na mpaka leo inaendelea. Inaendelea. Sisi huku tunasherehekea mambo mengine, lakini wao wenyewe katika nchi yao wanasherehekea mambo mengine kabisa mbali na sisi. Unakuta kwanza unakuta nilikuwa ni kila katra kule kwao kabla haijakuja ya leo, ilikuwa ni kila katra njoo wanakutanana wa Greke wote wanasherekea, ni kama ni journée ya Grèce ya kufanya nini, ya kucelebre na saison. Après 4 ans wanacelebre nini, wanacelebre wale wa miungu, mamiungu zao. Na katika marituele zao ni lazima kukue maflame za moto. Leo inaendelea ama haiendelee? Inaendelea, lakini ilianza kwanza kuchukuliwa na Warome, kisha leo wanaswara wakechukua, na leo hata sisi hapa na kila nchi, hata manchi za Kiarabu leo wao wanashiriki katika ile maje Olympique bila kujua. Hii ni mfano kidogo nilitaka kuonesha kama sisi Waislamu tuna za kwetu, tuna mamila zetu, tuna desturi zetu. Sikiliza dalili ya nini ya kuonesha kama, angalia wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakati mtu atasema lakini wao wa Kristo si wanafikiria tu si ni kawaida tu. Sio kawaida. Mjinga ndiye atakueleza ni kawaida, lakini kwa wao Wakristo wanaanza kuwa na akili, wanaanza kuelewa kama wazungu mambo mengi walikuja kuingiza katika dini yao ya upotefu. Na ndio pale utakuta katika Uislamu inaendelea na inaongezeka du jour au jour. Inshallah tutakuja kuonesha demografi Ijumaa zitakuja inshallah, demografia kuonesha Uislamu ilivyoanza, ilipokuwa na hata deux siècles lisha, na kwenye Uislamu leo iko. Islamu kwa ufupi ilikuwa kwa 6e position kwa niveau international. Leo tuko ku 2e position, tukikurubiana tunachiana distance sisi na Wakatolike ni kidogo peke yake. Donc d'ici peu des années, kwa mwaka midogo, miaka michache kidogo, Uislamu ndio itakuwa dini ya kwanza duniani. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wote sema kwa nini si walichanga tu, haina shida, haina shida. Lakini Mtume Muhammad aliposhuka Madina, alipobadilishia siku mbili na siku mbili walikuwa nazo, hakuziweka même jour. Juu inaweza kuwa talbis, inaweza kuwa confusion, inaweza kuja confusion kwa generation takuya. Mtume alijua akamwambia wao walikuwa na celebrate, haikuwa siku ya Idi, haikuwa siku ya Eid al-Adha au Eid al-Fitri. Mtume akaziweka Eid al-Fitri ndio Eid ya mpya ya Waislamu kuwa na celebrate na Eid al-Adha. Lakini wao wanaenda kwa zote iwe madate zote tunasikiliza ma journée internationale, hata le premier, zote kila moja zina reference yake na zinarudilia ushirikina. Le premier mai tunajua sisi wote, watu wanafunzi hawaende kwa masomo, wa baba hawaende makazini, kila kitu na dunia nzima inasimama kwa kuwa journée ya nini? Journée des travailleurs. Lakini journée des travailleurs origine yake ni nini? Ni origine ya wa Romain, ilikuwa ni journée ya kuadorer mti na kuenda kuifanyia sacrifice. Bon, pourquoi wanaenda kuitia, pourquoi wakutia les journées de travailleurs ikuwe ni le 2? Pourquoi le 6? Pourquoi pas le 6? Pourquoi pas le 11? Lakini wanaenda chagua ni ile ile le premier. Ile yote ni kukataka kutoa watu katika njia iliyoongoka. Siku tuko ndani ni siku za mwisho na siku za fitna. Ni Muislamu kurudilia kitabu ya Mwenyezi Mungu Qur'an. Ni Muislamu kurudilia mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni suna zake. Na Muislamu ni kurudilia maneno mawaidha anayosikiza na kuyafanyia kazi. Leo tunapelekwa, upende usipopendwa, unapelekwa kwenda kuabudu mizimu, kuabudu mashetani, kwenda kushirikiana na mushirikina katika ibada zao. Lakini sisi hapa Waislamu hapa kwetu, ndugu zetu wengine si Waislamu, wengine wanatoka katika mafamilia nusu Waislamu nusu si Waislamu, wengine wanamkuta ni yeye mwenyewe Muislamu, na wengine wanawakuta basi familia nzima ni Waislamu. Lakini tutaishi vipi? Namna gani tutaishi katika community kama hii? Wao ndugu zetu hawa wasiokuwa Waislamu, kitu wanataka kwetu ni kitu kidogo tu. Hawataki kuona wewe unaritadi. Kwa kuritadi wameshindwa, njia zote zimetafutwa kuritadisha watu inashindikana, lakini wanataka njia moja tu, ubaki tu Muislamu wa jina, ubaki Muislamu, lakini vitendo yote unayotenda ni vitendo ya ushirikina, ni vitendo ya ukafiri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema inna nahnu nazalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, hakika sisi tumekuteremsha ukumbusho.
Qur'ani imeteremshwa na Mwenyezi Mungu, dini imeletwa na Mwenyezi Mungu. Hakuna kiumbe, si mwanadamu, hakuna kiumbe yoyote anaweza kubadilisha au kutoa, kuvunja dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ya kufanya ni nini? Sisi kitu inatukosea sisi wa ndugu zetu ni elimu. Sisi wenyewe hatukusoma na watoto wetu hatutaki wasome. Hatusome na hatutaki kuwasomesha watoto zetu. Hasara ndio tunapata mbele. Ndio tulisikia Mwenyezi Mungu anasema faqalu law kuna nasma'u au naqilu ma kuna fi ashabi sa'ir. Tungekuwa nasikia, tungekuwa naelewa na kutumia akili kwa yale tunayasikiliza, hatungekuwa leo kwa sababu watu wa motoni. Lakini tutaishi vipi na hali kama hizi? Wanachuoni wote wakioma wa aima tu wa imamu wanne, wanachuoni wa ile madhehebu yote Ahlus-Sunna wal Jamaa, wote wanaelewana kama haifai kwa Muislamu yoyote aende kuhudhuria sherehe yoyote atakapokualikwa, sherehe ya ukafiri ya kwenda kuselebre katika maseremoni zao, zitakuwa za kidini au za si za kidini. Imam Baihaqi anasema katika isnad sahihi, anasema ani Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu an qala la tadkhuluna fi buyut, la tadkhuluna ala al-mushrikina ala fi kanaisihim fi ayadihim. Sayyidina Umar anasema haifai kwa Muislamu yoyote aende kushirikiana na wakafiri atakapokuwa invité kwenda kwao, kwenda kushirikiana nao katika ile kuselebre ile maseremoni zao. Lakini tutakuja sasa, sawa, ndugu zetu si makafiri na sisi Waislamu inatutaka tuwe na tabia nzuri nini na nini. Uislamu ina limits, Uislamu ina kila kitu ina limits. Lakini kuna ile mambo wanakuletea kama ni hadia, wanakuletea kama ni kado. Ukaletewa kado kutokana wanachuoni wanasema kado unaweza ukachukua. Unaweza ukachukua kwa kado ya makafiri, iwe ni siku ya Idi yao, iwe si nje ya Idi yao, utachukua kado yao, haina shida, isipokuwa nyama. Akapiga chakula wanakuletea, kula chakula isipokuwa nyama. Kwa kuwa nyama mara mingi ghaliban nyama za siku za hizo mafete zao zilichinjwa kwa ajili ya ile siku, uhila li ghairillah, yani zilichinjwa kinyume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Njoo wanachuoni wanasema ikiletwa kama ni chakula unaweza kula vitu yote atakuletea isipokuwa nyama, na ikiwa kama ni nyama imechinjwa kwa ajili ya ile